Shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, ayuha almushahiduna alkiram, fassalamu llahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, udna wal audu ahmad. Tumerejea tena katika kipindi chetu hichi kitukufu, ndugu zangu katika imani. Lengo kuu kubwa ni kwa ajili ya kuendelea kukumbushana na kupeana faida kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Na insha Allah bihaulillahi ta'ala, katika leo katika kipindi chetu hichi kitukufu, ndugu zangu katika imani, tutaangalia hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale patwambia, la yuhibbu ahadukum au la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, kwamba hatakuwa na imani mmoja wenu mpaka awe anampendelea ndugu yake kama vile anavyoipendelea nafsi yake. Kupitia hadithi hii tukufu, ndugu zangu katika imani, tunaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuamrisha tuwe ni wenye kupendana na tuwe wenye kusaidiana katika shida na raha, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia katika kitabu chake tukufu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu, fa aslihu baina akhwaikum, basi tuufanyeni ule undugu wetu kwa kweli, kusaidizana katika shida na raha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.